Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo tunashuhudia timu hizi zote ziweza kupata wasaa wa kucheza michezo ya awali, ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Al Merrikh wao walicheza dhidi ya Eto'o kutokea pale katika nchi ya DR Congo, na kwa upande wao waliweza kufuzu ni mara baada ya klabu hii kutoa sare ya goli 2-2 katika michezo yote miwili ambao walicheza dhidi ya klabu ya soka Oto, lakini wao walipita kutokana na kushinda goli la ugenini. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wao waliondoa Asas kutokea Djibouti kwa kuipachika mabao 7-1 katika michezo miwili ambayo walicheza. Kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wengi wanatamani kuona klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kufanya nini, na je, rekodi za klabu ya soka ya Al Merrikh mbele ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club zitakuwaje? Sasa fahamu, hii ndiyo klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Fahamu klabu hii ni miongoni mwa klabu kongwe sana pale nchini Sudani. Ilianzishwa mwaka 1908 ikitambulika kwa jina la Msamaha, lakini baadaye ikaja kubadilishwa na kuitwa Al Merrikh tarehe 14 Novemba 1927. Klabu hii inamiliki uwanja wake binafsi unaofahamika kwa jina la Khartoum State uliopo pale Sudani, na meneja wao ama kocha wao anafahamika kwa jina la Heron Ferreira. Klabu ya soka ya Al Merrikh ni miongoni mwa klabu kubwa sana pale nchini Sudani, ikiwa imetwaa makombe ya ligi kuu ya pale nchini Sudani mara 22. Tunafahamu klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo inaipa sana changamoto klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, na ushiriki wao katika michuano ya CAF basi ni miongoni mwa klabu kutokea Sudani ambayo mara kwa mara imekuwa ikicheza na kufika group stage michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni klabu kongwe na klabu ambayo ina historia kubwa na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu hii kwa sasa ina mchezaji ambaye ni nyota, mchezaji kutokea katika nchi ya Colombia ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji Brian Angulo, miongoni mwa wachezaji tegemeo na ni tishio kweli kweli mchezaji huyu jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo Yanga wawe makini na Brian Angulo. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya El Merrikh ni miongoni mwa klabu ambayo inatambulika sana kule nchini Sudani na CAF wanaitambua kweli kweli. Lakini kumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club chini ya kocha Miguel Gamondi wanaamini kwamba watakwenda kuiondosha klabu hii na kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuweka historia ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndiyo klabu ya soka ya El Merrikh, wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, shuka eneo la comment kutokana na historia ya Al Merrikh. Je, klabu ya soka Yanga kwa upande wako unaiona ikifika wapi katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 07 62 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.